Basaga Bernard anasema Mrisho Mpoto alimdhulumu kolabo na Ben Pol.
Mrisho Mpoto kandhurumu kolabo na Ben Pol. Mrisho Mpoto kandhurumu kolabo na Ben Pol. Ahadi nyingi kaka utakuza kipaji, ujanja mwingi mbele giza mpenzi
Imekaa hivyo kwamba Mrisho Mpoto ujanja ujanja wa kutosha tu na kamdhulumu kolabo Basaga pamoja na Ben Pol. Kuna kolabo ilifanyika na Mrisho Mpoto amefanya dhuluma. So mchongo umekaa hivyo, umemsikiliza vya kutosha tu Mrisho Mpoto. So Basaga Bernard, mambo vipi mzee?
Niambie kaka. Mungu anajali mwanangu.
Nimefanya interview hapa na Mrisho Mpoto, nimemuuliza pia kuhusiana na ishu yako ile ambayo alituambia kwamba amekudhulumu kolabo na Ben Pol. Anasema yeye kwamba yeye ndo amekutoa na amekupeleka studio, kwenye studio yake amekuunganisha na Ben Pol. Sasa anataka umuombe radhi kwa mashabiki, kisha umuombe radhi yeye kwa kumchafua kuhusiana na hiyo issue mzee.
Sio kweli, sio kweli. Hakuna kitu kama hicho. Sio kwamba ni kweli kwamba niliingia studio kwake na wimbo nilimfanya, lakini wimbo sikupewa mpaka leo hii. Unanielewa? Habari za kwamba sijui yeye ndo aliniacha studio na nini na nini, hiyo sio kweli. Hiyo anajitetea tu kwamba ionekane jibu, swali lako limepata jibu, lakini hakuna kitu kama hicho. Mimi mtu mzima siwezi kuongea uongo bwana. Hata kama angekuwa amenipatia hiyo ngoma, singekuwa nimeitoa. Sasa mimi nafanya ngoma na Ben Pol, ningeweka ndani mpaka leo, kitu ambacho sio kweli.
Lakini Mpoto anasema kwamba yeye alikukabidhi studio pale na producer kabisa, mkafanya kazi na mwisho wa siku ile kazi ulikuwa tayari kuichukua na kwenda kuimalizia kwa producer wako huko mzee.
Yaani mzee, ukiona mpaka nimefikia hatua ya kufanya vile, ujue sio kitu kidogo. Yaani katika watu ambao wana uvumilivu, mimi naweza nikasema nimo, lakini mpaka nimefikia hatua ile ujue nimechoka. Yaani ujue hakuna namna. Issue za kwamba sio aliniacha wapi, si project gani na nini, hizo hayo mambo hakuna.
Yeah.
Hivyo vitu hakuna. Yaani hakuna, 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 haiwezi kuwa hata siku moja. Na hizo issue za kwamba sio kwamba alinipatia project, kuna meneja wake na hii siku hizi alishaondoka, kwa anaitwa Mary.
Yeah.
Yule ndo aliniambia mbona kama unasumbuliwa sana. Naelewa, kwa sababu ilikuwa hata kufanyia mixing ule wimbo ilikuwa ni noma, yaani kwa mbinde, unaelewa. Yule meneja wake akanishauri, kwa nini usichukue project ukafanya sehemu nyingine? Nikamwambia sawa, ushauri wako mzuri. Na huyo Mary ndio mimi akanifanyia, yaani alikuwa ananifanyia process za kwamba niipate hiyo project, lakini ikawa kila siku nikiwa nafuatilia kuhitaji kutaka na nini, mambo yakawa mengi, unaingilia hapo natokea pale. Nikaamua tu kumtumia producer ambaye alikuwa Alan Mapigo, na naye namuelekeza nifanye hivi na hivi na hivi, ikawa haiwezekani. Nikaona poa, labda huenda sio riziki yangu, nikaachana nayo, kwa sababu kama ni hela zote mtu ulisha okay. Sasa kama wewe ndio ulikuwa umepewa jukumu la kunisimamia mimi, hasa kwa nini utaki kujua kilichoendelea kitu gani? Unajua sometimes ujanja, watu waache tu ujanja, watu waseme tu ukweli, kuna hivi na hivi na hivi. Hata hivyo sikutaka kwamba iwe big deal kiasi kile, sema tu mimi niliimba ili kukitoa kile kilichopo moyoni. Alafu watu pia, watu wangu wa huko wanajua kwamba Basaga alipata chance hii na hii na hii, alafu mbona kama hajafanya chochote, da, labda atakuwa alichezea bahati, watu wajue kama kilichotokea ni hicho. Kwa hiyo kutokana na yale mazingira na nini yalivyokuwa yanatokea, bosi ambaye alikuwa anagharamia anaona mbona natoa sana mpunga, alafu siaone, akaamua kukata tamaa. Kwa hiyo yani kiufupi, jamaa alikuwa anatengeneza mazingira magumu ionekane kwamba kazi ni ngumu na ni kazi inahitaji mahela mengi, kumbe sio kweli. Gami wewe unanifahamu vizuri, mimi sio mtu wa mambo hayo, sema tu huo ndio ukweli na itabaki kuwa hivyo siku zote. Yani najua hata yeye atakuwa ameshangaa kwamba imekuwa mpaka maana yake amenisumbua sana, nimevumilia miaka mingapi miwili rafiki yangu, kisa wimbo, kisa Ben Pol. Ben Pol kwani vitu gani? Mimi naniuma kwa sababu ule muda wangu, heshima ambayo nilikuwa nimemchukulia bosi, nafasi ambayo alikuwa amenipatia akanigharamia, hizo labda ningenota bodaboda.
Lakini kikubwa Mrisho Mpoto anataka umuombe radhi aisee, pamoja na yote hayo.
Haiwezi kutokea. Lazima naomba Mwenyezi Mungu, sio binadamu.
Haina noma mwanangu, tutegemee nini baada ya ngoma yako hii ya kesho yako? Hilo limeshindikana mzee.
Bwana, hata hivyo kesho yangu naona kama aliiloga hata, maanake plani za video zinakuwa ndefu pia hazieleweki, lakini watu waendelee kuvumilia, kitu kipo, na kama nilivyokuwa nimeongea mara ya kwanza, mwanadamu anapanga, Mungu anatimiza na nini.
Tena.
Kwa hiyo hatuwezi kupeana ahadi nyingi afu tukashindwa kutekeleza tukaonekana Waswahili. Kikubwa tuendelee kusapotiana, tupo town, tuna hasa, mambo yatakuwa sawa, japokuwa wanga wanabana kama hivi, lakini ipo siku.
Haina noma mwanangu, ongea na watu wako nyumbani, jambo la kukamilisha mzee.
Mimi nawapenda sana watu wangu MP4 Jazz Band, Mkongwe wa Entertainment. Niko vizuri, najisikia vizuri, naona kama napaa. Asante Gami rafiki yangu, Mungu akujali.
Okay, pamoja sana mzee. Naona kama anapaa hivi MP4. Umemsikiliza Basaga? Basaga amegoma kabisa swala la kumuomba radhi Mrisho Mpoto. Anasema hiyo ni ngumu aisee, anaombwa radhi Mungu tu, inakuwaje yeye? Iko vipi? Mrisho Mpoto kamdhurumu kolabo na Ben Pol.
Mrisho Mpoto kandhurumu kolabo na Ben Pol.
Ice FM.
Ahadi nyingi kaka utakuza.